Kiukweli kabla sijaanza kutumia mbolea za Fomi Kuzia na Otesha, mwanzo kabisa nilikuwa sina uwezo hata wa kupata kusomesha watoto. Lakini baada ya kuanza kutumia mbolea ya Fomi Kuzia na Fomi Otesha kupitia kampuni ya ITRACOM, kwa sasa nina faida na manufaa nazo na nimepata faida nazo. Faida ya kwanza, nasomesha watoto, nimejenga nyumba Morogoro mjini na kila kitu. Na maisha sasa hivi maisha yangu yanakwenda na yanaendelea vizuri kupitia hizo mbolea ambazo nilikuwa natumia, tofauti na mwanzo ambapo nilikuwa situmii hiyo mbolea ya Fomi Otesha na Fomi Kuzia.
Kwa sababu hiyo ni mbolea ambazo kwanza ni rafiki wa mazingira, lakini pia zina virutubisho zaidi ya 4 kwa utafiti tuliofanya, lakini kwa matokeo na shuhuda ambazo wakulima wamezitoa ni kwamba tayari hizi mbolea zinafanya vizuri sana katika maeneo, lakini pia na katika mazao mbalimbali. Badala sasa wakulima kununua mbolea ambazo zinaletwa kutoka nje, wataanza kutumia hata mbolea ambazo zinazalishwa hapa hapa nchini, kwa sababu wameona na wana hizo shuhuda. Mmea au mazao shambani yanahitaji mlo kamili. Mlo kamili ya maana kwamba ni virutubisho vyote ambavyo vinahitajika. Sasa kama utaweka kirutubisho kimoja lakini kuna vingine viko chini, bado utakuwa tija itakuwa haitafikia vile inavyotakiwa.
Lakini pia katika maonyesho haya tumewaletea teknolojia wakulima wa mkoa wa Morogoro pamoja na kanda ya Mashariki kwa ujumla, namna gani tunazo mbolea za kisasa, mbolea ambazo zimeboreshwa, mbolea ambazo zinao mchanganyiko wa mbolea za viwandani pamoja na madini ya kiasili hususan samadi pamoja na chokaa mazao. Mbolea zetu sisi kwa upande wa masoko tunao mtandao mkubwa kuhakikisha kwamba mbolea hizi zinamfikia mkulima, kwa sababu serikali yetu imehakikisha kwamba imeweka ruzuku kwenye hii mbolea. Ufanyaji wake wa kazi umekuwa ni mzuri wenye ufanisi na tumepata ushuhuda, shuhuda nyingi zimepatikana kutoka kwa waliozitumia kwenye mazao ya nafaka, mazao ya mboga mboga, mazao ya jamii ya miti, na wao ufanisi tunaupima kwa ubora wa mazao, wingi wa mazao, lakini na uzito wa mazao.
Sababu mbolea za Fomi zilikuwa bado hazijaweza kuenea katika maeneo mengi. So kilichotokea kuna wakati wakulima walikuwa wakija kwenye kuchukua mbolea kwetu, tulikuwa tukiwaelekeza kwa mawakala, lakini sehemu ambapo kulikuwa hakuna mawakala, basi tulikuwa tunafanya mpango wa kuhakikisha kwamba wanaweza kuipata wakiwa kule kule kwa kutengeneza vikundi au kuandikisha majina yao na kuweza kufuata mbolea. Mbolea ya kwetu sisi ambayo inazalishwa na ITRACOM ambayo tunaiuza sisi zina brand ambazo zinaitwa kwa majina ya Fomi Otesha, Fomi Kuzia pamoja na Fomi Nenepesha. Na mbolea hizi zinatofautishwa na mbolea zingine kwa jinsi ambavyo imetengenezwa. Mbolea hii ina mchanganyiko wa chokaa mazao au tunasema mbolea asilia pamoja na mbolea zile za chumvi chumvi au mbolea za kikemia.